Sijawahi kuwa mrembo nilipokuwa kwa Harmonize, ni maneno ya aliyekuwa mpenzi wake Harmonize, Poshy Queen, ambaye amezua gumzo. Poshy Queen ameibua gumzo baada ya kudai kuwa hakuwahi kuonekana mrembo kule kwa Harmonize, jambo ambalo limeibua uvumi kuwa huenda ametupa dongo kwa Harmonize. Hii imekuja baada ya kila mmoja kumpunguza mwenzake kwenye Instagram, hali iliyozua tetesi za kuachana kwao. Poshy Queen pamoja na Harmonize walizua tetesi za kuachana baada ya siku ya Mwananchi ambayo ilifanyika Agosti 4, 2024, ambapo hapo asubuhi yake Agosti 5 ndipo wawili hao kila mmoja akaonekana kumpunguza mwenzake kwenye mtandao wa Instagram, lakini tetesi zikadai kwamba huenda wawili hao wameachana na hawapo pamoja tena. Lakini tetesi zikadai kwamba pengine huenda kurudi kwa DJ7 ndio kulisababisha aweze kumfukuza Poshy Queen ambaye zamani ilidaiwa kwamba alikuwa ni mpenzi wa DJ7, lakini Poshy Queen ameweza kuzua gumzo tena baada ya kudai kwamba alipokuwa kwa Harmonize hakuwahi kuwa mrembo tofauti na hapo awali, huku wengi wakidai kwamba ni nini ambacho kinaendelea kati ya hao wawili. Lakini mpaka sasa hao wawili hakuna hata mmoja ambaye ameweza kutoa tamko kama ni kweli wameachana au ni kiki, kwa sababu Harmonize ndiye mwalimu aliyefuzu, ndiye mwanafunzi aliyefuzu vizuri kabisa masuala ya kiki alivyokuwa pale WCB Wasafi, maana anatengeneza kiki mpaka nakubali kiki hiyo. Lakini safari hii huenda ikawa sio kiki, kwa kuwa hata DJ7 alidai kwamba hahusiki na kitu chochote kutokana na kuachana kwa wawili, huku wadau wakiwa wanampa maoni Harmonize kwamba kama anataka kuwa kwenye mahusiano basi aoe kabisa, au kama hahitaji basi aweze kukomaa na mziki wake, huku Poshy Queen anadai kwamba going to here to do another, I wasn't looking cute there. Anana, naenda kufanya mambo mengine, sijawahi kuonekana mrembo nikiwa kule. Ni maneno ya Poshy Queen ambaye alikuwa ni mpenzi wa Harmonize, ila kwa sasa ni ex wake. Endelea kufuatilia ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoweka.